24 ya mbio za Lewa imefanyika hii leo katika mbuga ya wanyamapori ya Lewa Downs. Mbio hizo za kila mwaka huandaliwa kuchangisha fedha za kuimarisha jamii zilizoko karibu na mbuga hiyo, kuwalinda wanyamapori pamoja na kukabili mabadiliko ya tabianchi.
Haikuwa rahisi, kosi ilikuwa ngumu. Kwanza tulianza ilikuwa mzuri, tukafika huko chini tukapata mlima kubwa, nikavumilia. Ni mlima mbili tu ndio ilinishinda, lakini kosi yenyewe ni mzuri.
Nilikuwa kali, nilikuwa najua kwa sababu defending champion alikuwa, lakini mwaka huu nilikuwa nimejiandaa vilivyo. Nashukuru kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu si kwa uwezo wangu. Pili, nilikuwa nimejiandaa vilivyo na kumshinda Peter Wahome, hata yeye ni mshindi pia, kwa sababu kila mtu alikuwa amepiga mazoezi.
Happy. Tumefurahi sana sana sana, ni success kila mahali. Oh yes, tumepata wakimbiaji karibu 1200 and plus, spectators ni karibu 5,000. Watu wako hapa, wengine wako nje, wanafurahia kila mahali. Kwa hivyo tunashukuru sana. Naona ni kama mawingu ya 50 million iko karibu kunyesha kwa sababu vile watu wamekuja, our sponsors wako hapa, various organizations, so there is a huge likelihood tunaweza kupata hiyo target yetu ya 50 millions, na hata kama tutapata, tunaomba wale ambao wanawatutazama, wale ambao wanafuatilia even baada ya event waendelee kutusupport ndio tufikishie hiyo target ya 50 million.
I think I remember when we were coming, there was people who saw a lion, which is the beauty and the magic of Lewa Safari Marathon. Safaricom has been involved with this marathon for now 24 years. Next year we are going to be celebrating 25th years, 25 years, which will be a great milestone for us to continue to preserve and conserve the environment, to work with the local communities, to support the local communities. Almost $9 million has been raised in the past 24 years.